Na waathiriwa wa mafuriko ya mwaka jana katika eneo la Bodhei, kaunti ya Lamu, wamepokea vyandarua vya mbu ili kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa malaria. Mwaka jana watu kadhaa walifariki eneo hilo kutokana na ugonjwa wa malaria kwa kukosa vyandarua hivyo. Aidha, Wakaazi wameshauriwa kuchukua tahadhari na kulala ndani ya neti msimu huu wa mvua. Rahma Rashid anaeleza zaidi.
Kutokana na mafuriko ya mvua ya El Nino yaliyoshuhudiwa mwaka jana yalipelekea maji maeneo mbalimbali kusimama au kutuama na kusababisha mbu kuzaa, na ni hali ambayo iliweza kupelekea zaidi ya watu 400 kaunti ya Lamu kuugua magonjwa ya malaria kutokana na ukosefu wa neti majumbani, kwani serikali mwaka jana serikali haikuweza kutoa neti kaunti ya Lamu, lakini kwa mwaka huu serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Lamu imeweka mikakati kabambe ili kukabiliana na malaria kaunti ya Lamu.
Mafuriko ya kwanza hatukupata neti kama watu wa Lamu, lakini tunashukuru mara hii tumepata neti takriban 113,000. Tunashukuru kwa hiyo, na tunaomba watu wetu wazitumie vizuri, wasitumie vile huwa tunaona mara nyingi watu wakipewa neti wanazitumia kwa vifaranga, sijui wanazitumia kwa kuvua samaki.
Kila kukiwa na msimu wa mvua huwa ile hali ya maambukizi ya malaria inaongezeka, na hii ni itatusaidia katika yale matayarisho ili kupunguza uambukizaji wa magonjwa haya ya malaria na dengue fever.
Ukiangalia zile takwimu ambazo tuko nazo, malaria ina rate around in terms of morbidity data ambayo tuko nayo na hata vile admissions vile vile, lakini kaunti kama Busia of course inaongoza kwa sababu ni around 38% prevalence. Hapa tunasema ni 3%. Kaunti kama Homa Bay wameweza kupigana nayo kutoka 38 wamefikisha 3. So mbeleni walikuwa nayo, na tunaona ya kuwa kwa kaunti zingine iko juu, kwa kaunti zingine iko chini, lakini on average currently malaria iko around number 4 kwa zile takwimu ambazo tuko nazo.
Wito wangu kwa watu ni kuwa wakipata hizi neti tafadhali wazitumie, wasiziweke kwa makabatini kungojea wageni ama kungojea siku ya sikukuu, ama wasitumie kwa mambo mengine ya kuku ama ya samaki, wazitumie ili iwaweze kuwasaidia. Hizi neti kwa miaka 3, Mungu akipenda, hatutosikia kesi za malaria hapa Lamu County.
Ni neti zinazotazamiwa kupunguza magonjwa ya malaria kadhalika na vifo ambavyo pia viliweza kushuhudiwa mwaka jana kutokana na ugonjwa huu wa malaria. Cha msingi tu wakazi wametakiwa kutumia neti hizo inavyotakikana badala ya kuzitumia kwa masuala ya uvuvi. Vile vile tumeweza kusikia takwimu za serikali ya kitaifa kwamba ugonjwa wa malaria nchini uko nambari 4. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.